Asubuhi basi binti inapofika tu muda wa kazini huwa anaamshwa na kengele fulani pale mezani.
来，
Nina imani hiki ni kitu ambacho hata wewe labda pengine unafanya hivyo kama utaratibu wa kila siku.
什么日子了吗？
Baada ya kuamka basi alitaka kuzungumza na mpenzi wake kidogo. Anamwambia hebu amka kidogo.
恢复训练的日子。
Unakumbuka kwamba tulikuwa tumekubaliana jambo fulani mimi na wewe, si ndio?
你的特训教练。
Sasa hivi mimi ni kocha wako na sasa nakupeleka katika training maalumu ambayo nina imani kwamba itakuwa na msaada sana kwako. Asubuhi unapoamka na basi uko pembeni na mpenzi wako, mtu umpendaye, kwanza cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumbusu, na tena unatakiwa kumwambia maneno mazuri ili siku yake basi ianze vizuri. Anamwambia leo ni siku ambayo nahitaji kuwa karibu na wewe. Tazama jinsi ambavyo mrembo anamvuta mpenzi wake na jinsi anavyomshika. Kijana yuko juu ya binti mrembo namna hiyo. Basi baada ya kuanza siku yao namna hiyo, wanaingia moja kwa moja mpaka upande wa pili bafuni kule. Na katika kioo, kulingana na kwamba basi ndio sehemu ambayo wakianza basi siku wanakwenda kuswaki.
这是
Katika kioo basi palikuwa pamewekwa zile kete ambazo zinahusiana moja kwa moja na masuala mazima ya mchezo wa bao ama basi mchezo wa
稍等一下，
还是我来吧。
draft. Sasa kumbuka, kijana anapokuaga anaziona zile kete basi huwa zinamfanya anawaza na kukumbuka mbali sana.
还有
Kwa lengo lake binti ilikuwa ni kumsaidia kijana apate kuwa katika hali yake ya kawaida, kuziona zile kete zaidi na mambo kama hayo. Leo asubuhi basi binti hakutaka kwa namna yoyote ile kijana kushughulika na chochote. Kwa hivyo basi aliamua kujitoa kufanya chochote ambacho kinahusiana na kuandaa breakfast yao. Basi ni asubuhi mapema, naye binti ameamua kujitolea ya kwamba atakuwa ni trainer wa kufanya kila kitu ambacho kitakuwa kinahusiana na kumrudisha kijana katika hali yake. Alianza kuandaa basi breakfast ambayo ndani yake kuna baadhi ya vitu ambavyo ukitazama vingine unaweza kufananisha ni kama zile kete. Akamwambia sasa nataka tuanze jambo moja baada ya jingine.
15 年可以让你三个，
Usahau na kufuta kumbukumbu mbaya za miaka 15 iliyopita.
是别灰心。
Kwa sababu ikiwa basi utaendelea kuishi namna hiyo utakuwa kwenye hali mbaya. Mimi sasa nitakuwa kocha wako. Basi alianza moja kwa moja kwa kutakiwa kuziangalia zile kete, na kijana anapozitazama zile kete kuna kumbukumbu ambazo zinamrejea kichwani. Tazama hapa. Ni moja kati ya kitu ambacho huwezi kusahau kwa sababu umekutana nacho katika hali ambayo yani unapoteza wazazi wawili kwa mara moja. Kwa kijana amejikuta katika hali mbaya, mawazo yake, fikra na kila kitu vikawa basi katika hali ya msongo wa mawazo. Hatimaye basi walianza kufanya mchezo ule wa chess, inaitwa spring chess kwa Kiingereza. Walianza kufanya huo mchezo taratibu, na basi binti naye alianza kujibu mashambulizi. Yote hii ni katika kumsaidia kijana kuwa katika hali yake ya kawaida. Kutokana na kwamba pia kijana anampenda mrembo wake, basi aliamua kupokea kwa kila namna na kukubaliana na kila kitu. Wakati basi mchezo unaendelea hapa, kwa sababu wanachofanya ni kucheza tu huu mchezo na sisi tuna mengi ambayo basi wakati mwingine tunakuwa nayo. Hebu nikuulize basi, hivi leo labda pengine baada ya kutazama video nyingi ambazo umetazama katika channel hii, umeshare video ngapi? Hebu kama hujashare hata moja, jaribu kushare hata moja kwa wakati huu. Ikiwa basi una magrupu yako ya online huko, una ma Facebook groups huko, ma WhatsApp huko, basi hebu share mahala fulani. Gusa tu sehemu ambayo imeandikwa share hapo chini, halafu basi unaweka katika group ambalo unataka. Ni rahisi sana namna hiyo. Lakini pia nakuruhusu, ninatoa ruhusa kwa mtu yoyote ambaye pia basi yupo kwenye TikTok ama basi ana ukurasa wake wa Facebook. Ninaruhusu kwamba kama unataka unaweza kudownload pia video yoyote kati ya hizi na ukaposti ama kwenye Facebook, ama ukitaka pia unaweza kuposti katika mtandao wa TikTok. Hiyo ni ruhusa ambayo nimekupatia kabisa. Posti kule na wewe unaweza ukapata views wako kule kwenye TikTok na nini, jiachie. Lakini vile vile basi nitoe onyo kwamba usijaribu kucopy ama kuduplicate, ku-re-upload kwa kuamua kuweka labda either kwenye
给我，没
那功教的好，
mitandao kama YouTube na vitu kama hivyo, kwa sababu hapo sasa itakuwa ni kama basi umenikosea kabisa.
下一把，
Tunarudi moja kwa moja studio, na hatimaye basi baada ya kucheza kwa muda wakaanza mazungumzo.
我让你。
Alimwambia vipi, unajisikiaje?
那接
Kijana anamwambia nitaendelea kukuambia taratibu taratibu tu ninavyojisikia. Basi hii yote ilikuwa ni kwa sababu kocha alikuwa anamtengenezea mazingira mwanafunzi wake ikiwa yupo katika hali mbaya aamue kuachana na huu mchezo. Lakini tunaona kijana ameanza kurudi katika hali yake, yuko vizuri, anakusanya kete mwenyewe na mambo kama hayo. Ni mchezo ambao tangu walipokuwa watoto walikuwa wanaucheza, na sasa ni watu wazima wamerudi tena mezani, wanafanya kitu kile kile. Naweza kusema walikuwa wakipendana tangu wakiwa watoto wadogo, Na basi alianza kumweleza mpenzi wake, anamwambia unajua mchezo huu siku moja labda pengine utakuja kutufikisha mahala. Sasa leo wamekuwa watu wazima, na unaweza kuona kwa namna moja au nyingine wanapata nafasi ya kucheza mchezo ambao ni wa miaka mingi sana, ambapo basi tangu walipokuwa watoto wadogo walikuwa wanapata nafasi ya kupractice mara kwa mara. Inapofika majira ya jioni ama asubuhi, ni utaratibu wa kijana huyu kwenda kufanya masuala yanayohusiana na bustani. Na basi kama unadhani kwamba kuwa na bustani lazima uwe na maua mengi, basi nataka nikurekebishe kidogo. Tazama unachokiona hapa. Unaweza kuchagua meza yako na ukachagua maua unayoyapenda ukayaweka sehemu moja, na kila siku basi ikawa ndio bustani yako. Hii ndio mambo ambayo basi watu tunajifunza baada ya kutazama picha mbalimbali kama kijana anavyosema. Kama ambavyo basi umeona, kijana alianza kutafakari, alitafakari mambo mengi sana ambayo basi wakati fulani dada yake, lakini pia mpenzi wake, lakini vile vile pia bosi wake kazini amekuwa akimwambia kwamba mara zote unapopata bahati ya kupendwa na mtu, basi inabidi yule mtu mweke moyoni mwako, lakini uhakikishe pia kwamba hutomdanganya.
不着妹子，喝酒，但是在你永远是。你记住这。
Kumbuka kila anachokuomba, kila anachokwambia, na utie bidii katika kuhakikisha anakuwa na furaha. Na anakumbuka basi mpenzi wake wakati alipokuwa akimwahidi mara kwa mara kwamba mimi nakupenda, ninakuahidi kwamba nitakusapoti katika mambo yako kila wakati. Moja kati ya jambo ambalo aliamua kujitolea basi Reila ni kumpatia kete mkononi ya kwamba atamsaidia katika eneo hilo ili apate basi kusahau yale aliyoyapitia. Haya ndio mapenzi ya dhati ambayo unaweza kuyaona katika basi wawili hawa wapendanao, Reila pamoja na Shiwei. Siku iliyofuata basi hapa ni kwenye baa ya Mr. Zhang. Kijana kama kawaida aliingia kazini na alikuwa akifanya shughuli zake kama inavyotakiwa. Kumbuka basi huku ni upande wa VIP. Si mara zote utakuta watu wengi wakijaa huku upande wa VIP.
是时候。
Unakuta kuna kuja watu maalum tu. Lakini kumbuka, akaanza kukumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na rafiki yake anaitwa Wuya, kwamba mwanaye alimwambia tuliwekeana ahadi miaka mingi sana.
3 点。
Na basi alimpatia ahadi pia Wuya, akamwambia mimi nimekubali kucheza game na wewe, basi tutaucheza mchezo mimi na wewe kesho mchana. Kwa hiyo walikuwa wamekwisha ahidiana, na kijana akamwambia hatimaye mchezo ambao tumekuwa tukizungumzia kwa miaka 15 basi hatimaye tumefika katika hatamu, na sasa tunakwenda kucheza mchezo ambao tulikuwa tumekusudia kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumekubaliana.
15点，希望明天见。明天见。
Haya ndio mambo basi ambayo waliyazungumza, lakini kama ambavyo unaweza kuona kila walichokizungumza ndicho ambacho kinakwenda kutokea.
明日
Mabibi na mabwana, katika episodi hii ya 11 basi unaweza kushuhudia uliandaliwa mchezo, lakini vile vile basi walianzia moja kwa moja katika shule ambayo basi walikuwa wamesoma. Walienda moja kwa moja katika shule waliosoma na kuamua kuchukua school uniform.
款式的
School uniform hizi ni katika kukumbuka ile miaka ambayo basi walikuwa wamekusudia kwa hali na mali kwamba watafanya kile ambacho basi walikuwa wamekubaliana, lakini ili basi waweze kupitia mfumo ambao unawaweka katika kumbukumbu kama walivyokusudia, basi waliamua kwenda katika shule waliosoma na kuomba school uniform, kwamba siku hiyo basi wanatakiwa wao wamevalia kama wanafunzi vile, ili kusudi basi watakapokuwa wakicheza mchezo iwe ni kana kwamba wamecheza katika kipindi ambacho walikuwa wako
一定
现在就
shuleni, lakini basi ni katika tu kutengeneza kumbukumbu zao kuwa imara kwamba kale ka mchezo ambacho walikuwa wamekubaliana kwa miaka mingi hatimaye basi wamefanikisha. Unaweza kuona basi kila mmoja alikuwepo pale, na kusema kweli hii inaleta wazo au inaleta kufurahisha kidogo kwamba basi Mr.
还有5
Zhang yuko pale, lakini vile vile unaweza kuona Mr. Wuya yuko pale. Wote hawa walikuwa wana maana moja tu, kumsaidia kijana awe katika wakati wake au hali yake ya kawaida.
就换衣服。
Hatimaye basi waliondoka na zile school uniform baada ya kufanikiwa kuzipata. Hapa basi unampata mrembo Reila pamoja na Shiwei wako pamoja, na sasa baada ya kuchukua zile school uniform wanarudi. Sasa hivi unaweza kuona Reila ameamua kumuita kijana Wenchi kwa jina lake la zamani kabisa bila kuhofia.
哎，
Mtu wa kwanza basi ambaye anaingia kuvaa zile uniform ni mpinzani wake, yani Wuya. Wuya akashatupia uniform, na ukimtazama namna hii kweli anafanana na mwanafunzi kabisa. Sasa ni zamu ya Wenchi, ndio time yake sasa, anatakiwa avae kama ambavyo basi alikuwa amevaa. Kusema ukweli, unaweza kumuona kabisa kijana alikuwa anakamatwa na hali ya uoga kweli kweli, kwa sababu alikuwa anahofia itakuwaje kama nikivaa, itakuwaje kama nikivaa, itakuwaje, na alikuwa anadhani kwamba labda atajikuta anapitia wakati mgumu kama ambavyo basi wakati ambapo alisababishia wazazi wake kwa namna moja au nyingine kuingia katika hali ambayo ilisababisha ajali na wote wakawa wamefariki dunia. Sasa tunakuja upande huu wa pili, ndio sasa saa ambayo inatakiwa game ichezwe.
Hapa mezani kila mtu kashavalia zile uniform za shule, na basi referee alikuwa ni Mr. Zhang. Pale mezani kulikuwa kuna kete upande wa kushoto, upande wa kulia, na basi kila mmoja alitakiwa kuweka maarifa yake na uwezo wake wote katika game ili basi mambo yapate kwenda sawa. Hatimaye basi Wuya alianza kucheza game, na basi upande wa pili tunashuhudia. Upande wa pili alikuwa ni Shiweo au Wenchi, na yeye pia aliweka kete zake mezani tayari kwa ajili ya kuianza game. Basi referee anasema kama ambavyo nimesema, upande huu na upande huu nyote sasa mko tayari kuanza. Kwa hivyo basi game ikawa imefunguliwa. Wote basi waliokuwa pale mbele wao wamekaa kama marefari wakiwa sasa wanajipanga kuangalia game itakwenda namna gani, mambo yatakwenda vipi. Kijana akamwambia, leo ninataka nihakikishe kwamba nitakushinda kwa sababu nilikuwa nimepania sana. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa basi nitakushinda. Upande wa pili unaweza kumwona Wenchi alimtazama mpenzi wake na basi anajipa moyo kwamba kwa vyovyote itakavyoanza hakuna namna yoyote basi game itamshinda. Unisamehe sana kwamba kuna kumekatika sauti design fulani, ni hitilafu za hapa na pale, saa zingine zinajitokeza na hata mimi pia huwa inanikata. Kwa hiyo unisamehe sana kwamba inajitokeza, lakini basi nina imani kwamba unanisikia vizuri kabisa. Mchezo basi ulianza kuchezwa namna hiyo. Wakati mchezo unaendelea kuchezwa hapo, acha nikukumbushe, hii ni season mpya kabisa inaitwa Flower of Evil, moja kati ya season kali sana ambayo ni ya mwaka 2024. Utaipenda sana ikiwa basi utaitazama Flower of Evil. Tafuta time yako na unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Niambie basi Mr. Lukindo, nahitaji Flower of Evil. Nambari ya WhatsApp inacheza kwenye screen yako muda wote. Flower of Evil ni moja kati ya tamthilia kali sana, na ninataka nikwambie ni miongoni mwa zile tamthilia ambazo basi Mkorea anakuwa amechora script mpaka wewe mwenyewe unakubali. Lakini vile vile pia nimekuwa nikiwatangazia mara kwa mara juu ya season moja kali sana ambayo basi nitawakumbusha, season hii ni ya mwaka pia 2024 hii hapa, ambayo basi inaitwa The Third Marriage, The Third Marriage. Kwa hiyo basi ni moja kati ya season kali kabisa ambazo nataka nikwambie, ukiitazama The Third Marriage huwezi kujutia. Kuna story kali sana ndani yake, na basi kuna vimbwanga vya kufa mtu. Kama ukitazama, hakika kila unapotazama kuna kitu kipi ambacho unagundua, na ni ile aina ya tamthilia ambayo kila unapotazama basi unashindwa kubaki bila kutazama kipande cha mbele yake. Tazama huku game inaendelea. Kwa kweli kijana alikutana na hali ya kuwaza vile ambavyo alikuwa anaviwaza, lakini alijifunza ni namna gani ambavyo basi anaweza kukinzana, kushindana na hisia ambazo zimekuwa zikimsumbua mara kwa mara, ili aweze kuwa katika hali yake ya kawaida na apate kucheza game mpaka mwisho. Unaweza kuona alikuwa na mawazo mengi sana, alikuwa amekosa raha na alikuwa anajiwazia kwamba itakuwaje kama basi atacheza hii game na rafiki yake, lakini labda pengine rafiki yake atamshinda na mambo kama hayo. Nikukumbushe basi, hebu hakikisha kwamba utanisaidia pia kufanya vyovyote vile inavyowezekana. Kila unapoandika comment niambie wewe unaitwa nani. Andika tu jina lako pale, hata kama ni AKA yako, alafu niambie unatazama ukiwa wapi. Hata kama uko Rwanda, niambie uko sehemu gani Rwanda pale. Usiseme tu niko Kongo au nipo Oman, nipo Dubai na mambo kama hayo. Sasa tazama upande wa pili, palikuwa na mtu mmoja ambaye yeye basi kazi yake ilikuwa ni moja tu, kushika zawadi, na zawadi ilikuwa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya mtu ambaye basi atakuwa ni mshindi. Na gemu kusema ukweli ilikuwa ni tight kinoma, kwa sababu basi wote ambao wapo katika hii gemu ni watu ambao wanajua huu mchezo katika viwango ambavyo si vya kawaida, ni katika lengo, I mean katika level ya kimataifa. Walipata time ya kucheza game wakiwa pamoja pale mezani. Unavyoweza kuona palikuwa na mareferee ambao wote walikuwa wanashuhudia game, lakini mtoto mkali Shirela aliacha kazi zake zote za kampuni, licha ya kwamba basi mambo mengi yamekuwa yakiendelea kutokea kila uchao katika kampuni yake, lakini hakukata tamaa. Aliamua kutenga wakati kwa ajili ya mpenzi wake. Ukweli ni kwamba unapokuwa na mtu unayempenda basi utatenga muda kwa ajili yake. Tazama basi hapa, siku ile kijana kumbukumbu ilivyomjia, alimwaga mama yake vizuri, akamwambia mama, leo hakikisha unakuja shuleni kuona nitakavyocheza, alafu ukija uje na ice cream yangu ninayoipenda. Lakini basi siku ile haikuwa bahati kwa upande wake. Mama yake alipokwenda mambo mengi yalitokea, na ndio maana unaweza kuona kijana aliingia katika hali ya msongo mkubwa wa mawazo. Kuna kama hali fulani ambayo alikuwa anaipitia, unaweza kuona mpaka kete akizigusa namna hii anatetemeka, zinafanya kudondoka kabisa. Ni katika hali ya kushindana na hali ambayo basi alikuwa anaipitia miaka mingi iliyopita, na akajikuta kwamba anajaribu basi ni kwa namna gani atafanya ili kusudi kufuta zile kumbukumbu zote.
Mpenzi wake ameamua kumchukua, alikwenda naye vacation, lakini akapata muda wa kuzungumza naye nyumbani, alipata muda pia wa kumtrain, akamwambia mimi ni kocha wako, na hii yote ni katika kujaribu kumsaidia ili basi asiendelee kukumbuka wakati ambao alikuwa amewahi kuupitia, wakati mgumu kabisa kuwahi kutokea katika maisha yake tangu akiwa kijana mdogo, miaka 10, miaka 11, 12 hivi. Lakini mpaka wa leo bado kijana, ile hali imekuwa ikiendelea kumrudia rudia. Anajikuta tu ni kama ana trauma fulani, yani hali fulani inamsumbua, anashindwa kusahau matukio yaliyotokea kipindi hicho, na wakati mwingine anajikuta hata wakati wa kulala usiku anaweweseka kabisa, ndoto zinamjia na mambo kama hayo. Sasa anakumbuka kule barabarani ya kwamba mpenzi wake alimwahidi vitu vingi sana na alimtaka akumbuke namna gani anaweza kuishinda ile hali. Wakati huu alikuwa ameanza kukumbuka hata wakati basi alipokuwa anapitia mafunzo na kocha wake nyumbani ambaye pia ni mpenzi wake namba moja, na basi alikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaweza kukabiliana na vitu ambavyo wakati mwingine vilikuwa vinamfanya awe katika hali mbaya. Akaanza kukumbuka namna ambavyo mpenzi wake anamuita Wenchi kwa majina yake, jinsi anavyokwenda naye bafuni, anamnyoa ndevu wakati ambapo basi anambana nywele zake nyuma kwa kibanio. Umeona bana, wanapopata moment ya kuwa pamoja usiku, wakati anapokosa usingizi, jinsi anavyomkumbatia, umeona, anamuimbia nyimbo nzuri, anakumbuka zile moment zote, na mpenzi wake akawa anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa poa kabisa. Najua ulikuwa na hali ya kupitia kama pressure fulani, na kama basi umejikuta unakaa katika hali ya msongo wa mawazo. Lakini basi baada ya kuamua kuchagua kukumbuka vitu vizuri ambavyo ni kumbukumbu zinazohusisha mapenzi, ilimsaidia kufuta kumbukumbu mbaya katika maisha yake. Kwa namna moja au nyingine, kijana amekwisha sahau yale mambo basi, yani amepata kitu kingine cha kuweka juu ya kumbukumbu mbaya ambayo ilikuwa inamsumbua mpaka anajikuta anashindwa kufanya kitu chochote. Basi ameamua sasa atamweka mpenzi wake kuwa kitu cha kwanza. Kila ile kumbukumbu mbaya inapokuja, basi atakuwa akimkumbuka mpenzi wake, ma moment zile kali ambazo amekuwa naye na mahaba na mapenzi ambayo amekuwa wakipeana. Basi unaweza kuona hiyo kwa kweli ilimsaidia sana. Akajikuta sasa ameweza kuanza kufanikiwa kucheza bila kuogopa, na hata kule marefari wakawa wanaangaliana. Hii yote ilikuwa inaonyesha kwamba kijana ameimprove sana. Na kwa namna moja au nyingine, basi mwanadada pia ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kutoa zawadi, naye alikuwa amekaa yuko attention kabisa, akisubiria wakati tu ufike, anacheki game pale live kabisa. Hakika ilikuwa ni moment ambayo ni ya nguvu sana, ilikuwa ni special moment kwa wote wawili. Ni washikaji ambao wametoka mbali sana, ambao hakika kama nilivyokuambia, Mr. Wuya huyu alikuwa ni best friend wa kijana, na mpaka sasa bado ni mwanae wa nguvu kabisa. Wametoka mbali kabisa kutafuta maisha, na sasa wanaelekea kufanikiwa kabisa, kwa sababu kila mmoja ana mambo yake ambayo anayafanya mjini. Unaweza kuona pia Wuya ameweza kufanya part yake kubwa sana katika kumsaidia basi shemeji yake ama Shirela kurudi katika hali yake ya kawaida kwa kuhakikisha kwamba kampuni yake mambo yote yanakaa sawa. Kusema ukweli, kuna vitu vingi ambavyo basi katika episode hii unakutana navyo. Walicheza ile game, unaambiwa palijaa ukimya pale, kila mmoja akawa anatazama kile kinachoendelea pale. Ilikuwa ni game moja bab kubwa, kila mmoja anatazama, anasema nani atashinda hapa. Na unaweza kuona kijana aliweka uwezo wake wote na hatimaye akajua huyu nishamshinda tayari. Anamtazama hivi akiwa anajua tayari jamaa nishamshinda huyu. Basi unaweza kuona hata mpenzi wake alishashtukia kwamba hapa nimeshagundua Wenchi kashamshinda hapa Wuya. Kijana baada ya kuona ashafungwa pale, ilibidi sasa aanze kujibaraguza. Anashindwa ataanzia wapi, kwa sababu tayari gemu amekwisha shindwa. Basi alimtazama mshikaji wake akaamua kujaribu angalau kuona kama anaweza kumudu kufanikisha kucheza kete chache baada ya hapo. Na basi unaweza kuona wakati walipokuwa wanaendelea kucheza, kijana anamtazama machoni na alikuwa anajua basi kwamba tayari mwenzake amekwisha shindwa game kitambo. Basi unaweza kuona mwamba alikuwa anaendelea kupambana, hakukubali kushindwa ile game mpaka mwisho. Anajaribu kuendelea kupambana na mshikaji wake pale, aone kama basi game hii itaisha namna gani. Lakini kila anaposhika kete anashindwa kuelewa hii kete naiweka wapi. Basi pale mbele unaweza kuona waliokuwa wameketi pale mbele ni company yao pia, Xiao pamoja na Mr. Zhang. Walishtukia kwamba tayari mpaka hapa tulikofika kuna uwezekano kwamba basi tumekwisha mpata mshindi. Na hii basi ikawa ndio mwisho wa episodi ya 11. Nataka nikwambie basi tumebakisha episodi moja tu ambayo ni episodi ya 12 ambayo inafuata baada ya episodi hii.
Kumbuka hii ndio episode ya 11, episode ya 12 inafuata baada ya hii, na sasa episode ya 12 ndio final episode, ndio episode ya mwisho ya kumalizia season hii ya Super Love. Baada ya hapo nina imani basi tutaianza season nyingine mpya kabisa itakayokuwa season kali kabisa. Tu enjoy mimi na wewe, tutazame mambo fulani ambayo basi yatatufanya tu enjoy kutazama. Yani unatazama una enjoy na haujutii kabisa kutumia time yako kutazama season kali. Hivi ndivyo ambavyo tunaikamilisha Super Love katika episode ya 11. Na sasa tumebakisha episode moja tu ambayo ni episode ya 12, na episode hiyo basi inafuata hivi sasa. Mtazamaji, asante kwa time yako. Ninatumai tutakuwa tena pamoja wakati ambapo basi tunaikamilisha the last episode, episode ya 12 ambayo ndo tunamalizia nayo na kufunga nayo The Super Love.